Sisi kama viongozi, jambo la kwanza tunatakiwa tuwe na huruma kwa wale tunaoongoza.
Tumekuwa tunapata taarifa za siku hadi siku kunapotokea matatizo, madhara, shida mbalimbali, wakati mwingine hata mafuriko, huwa tunapokelewa hapa bila kuulizwa mtu kama wewe ni Muislamu au Mkristo.
Nimetoka siku moja ninatembea, yuko mama mmoja ya Mkristo alinisimamisha barabarani akanambia, shekhe, nataka niwashukuru, huu ni msikiti pekee ambao haukutofautisha Muislamu wala Mkristo.
Kadri jamii inapopata mahitaji, sisi tunaamini na uhalifu utapungua. Kama mtu nyumba yake ilikuwa imebomoka, hana sehemu ya kulala, hana chakula, kitakachofuata ni nini? Atakapokuta chakula atakula, hata kama ni kwa kulazimisha au ni kwa kuiba. Ila kama mtu akipata sehemu ambayo akipata shida wanamsaidia, maana yake jamii ile au ile taasisi inakuwa imetusaidia kupunguza mhalifu mmoja au wawili.
Taasisi kama hizi zinakuja Kigogo, ni mkombozi kwetu, hebu tushirikiane nazo. Tusiangalie shida zetu, tuangalie shida za wale waliotuchagua kuwaongoza. Kitu kingine, tusiangalie dini zetu.
Msikiti wa Kigogo huu mnaouona hautofautishi Muislamu wala Mkristo. Msaada wake ni msaada unaomwelekea mwanadamu, kwa sababu tunaamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumwa kwa wanadamu wote.
Mimi kipindi kirefu wala sikuwahi kuingia msikitini, lakini mpaka sasa mimi swala zangu na swalia hapa Shia. Sasa nipenda niseme hili la ukweli kabisa, mimi na swali huku Shia. Kama sikuonekana siku moja au ya pili, labda majukumu yamenizidi.